Siku chache baada ya kutokea kwa mafuriko katika kata za Mwaya, Kajunjumele, Katumbasongwe na kata ya Bujonde ambazo zilikumbwa na mafuriko na kusababisha maafa ya watu wanne. Wakazi hao wanasema kama serikali itawapa eneo la kudumu watahama kunusuru maisha yao.
Haijaonyesha bado kwa kweli.
Eh. Kwa hiyo inakuwa ngumu sisi, utahama utaenda wapi? Utaenda kwa mtu. Serikali iende kiwanja ikate kiwanja ndio ikitue pale. Sasa wewe ujibeba tu huku kaende kutua pale, utaenda kutua wapi?
Mimi ningeomba hivi swala hilo la mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya lije moja kwa moja kwenye uongozi wa kata. Sasa ikifika pale waitishwe mkutano wote, watu waambiwe, hapo itakuwa kidogo inakuja picha.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila anatembelea kata hizo na kuagiza kuundwa kikosi kazi kitakachotathmini hali ya uharibifu ili kuweza kuomba fedha serikalini kusaidia maeneo hayo.
Kwa hiyo kauli ya serikali ni kwamba tumekuja kuchunguza kiwango cha athari za mafuriko haya, lakini pia ili tuweze kutuma wataalamu wa TARURA, wataalamu wa TANROADS na pamoja na wataalamu wengine katika sekta zingine za elimu na afya, ili pia kuja kuangalia athari hizo za uharibifu, na mwisho wa siku basi tuweze kuomba fedha katika serikali kuu ili tuweze kutengeneza miundombinu hii ya barabara kwa haraka sana. Lakini wilaya hii ni wilaya muhimu sana katika uchumi wa mazao ya kilimo, na hasa hasa katika zao la mpunga, lakini vile vile katika mazao ya kakao na mazao ya michikichi. Kwa hiyo sehemu kubwa pia athari hizi za mafuriko zinaweza kuwa zimepelekea athari kubwa sana katika mazao ya mpunga, kwa sababu mpunga pia utakapokuwa kwenye maji muda wote bila kuya control ama bila kuya control yale maji kutoka katika shamba, manake lazima mpunga utakuwa na athari zake kubwa sana.
Chalamila pia anatoa kiasi cha shilingi milioni 2 kwa ajili ya pole na kuwataka wakazi hao kuhama mara moja katika maeneo hayo.
Kwamba ujenzi wa nyumba katika mabonde na mikondo mikubwa ya maji haistahili hata kidogo. Ni muda mwafaka sasa kwenda kuchukua precaution, kwenda kujenga maeneo mengine ambayo yatakuwa ni mazuri zaidi. Kwa mfano pale kwenye ule mpaka wetu wa Kasumulu, ukiingia pale juu utaona kabisa kwamba pana mwinuko.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kyela Claudia Kita amesema upo uharibifu mkubwa uliofanyika katika mashamba na makazi ya watu.
Shule sio sana, ukiacha ile ya Mwaya sekondari ambapo tumeshindwa kwenda pale, wale ndo vitu vyao vingi zikiwemo kompyuta, walipata kompyuta za msaada zote zililoa, lakini shule kama shule kwa sehemu zimepona.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.